Mzigo unaanza kwa kumwonyesha Vanessa na marafiki zake ambao ni Lara na Tunde. Wajomba wametokea klabu na wamelewa sana, na hapa wakina Tunde wamefikisha Vanessa sehemu ambayo anaishi. Lara anamuuliza Vanessa kama ataweza kuingia ndani peke yake au amsindikize. Vanessa anasema yupo sawa. Wakina Tunde wakamuelewa Vanessa, kisha wao wakasepa zao. Vanessa akaingia ndani na bidada akaenda moja kwa moja hadi bafuni na kunaonekana anaoga. Vanessa anasema anahisi kabisa ya harufu ya sabuni ambayo anasikia hapa sio ya kwake, ila bidada akalipuuza hili na akasema atakuwa amelewa tu na sio kitu kingine. Yeye akaendelea kuoga huku akiwa na furaha sana. Trisha anakuwa kwanza kuamka kutokana na kelele ambazo anasikia hapa. Bidada anamwamsha mchumba wake ambaye anaitwa Ukeme. Ukeme na yeye anashangaa sana. Mwamba anajiuliza nini kinaendelea. Vanessa yeye yuko bafuni, bidada anaoga huku akiwa anaimba. Wakina Trisha wao wakaamka na hapa wanauliza ni nani ambaye yupo humo ndani. Hapa akili za Vanessa ndo zikarudi. Bidada akagundua yupo kwenye nyumba ambayo sio ya kwake. Vanessa akavaa taulo la Ukeme kisha akatoka na huku anakutana ana kwa ana na Ukeme na mchumba wake. Vanessa akaona aibu sana, hivyo bidada akakimbia. Trisha anamwasha moto Ukeme. Ukeme anasema hata yeye leo kitu chochote. Vanessa yupo nje, bidada anakimbilia nyumbani kwake na Umsala amemwachia Ukeme. Trisha analalamika sana Ukeme na hata anamshutumu Mwamba kwa na mahusiano na Vanessa. Hapa wajomba wakagombana sana. Trisha hataki kabisa kumwelewa Ukeme. Bidada akachukua vitu vyake kisha akasepa zake. Ukeme anamfuata Trisha hadi nje. Mwamba anajaribisha kumwelezea bidada, ila Trisha hataki kuelewa kabisa. Bidada anafoka kisha alipomaliza akasepa zake. Ukeme akabakia hapa huku akiwa kama medata. Vanessa yeye baada ya kuharibu nyumbani kwa watu, yeye amelala zake na tena anakoroma kabisa. Ukeme yupo mlangoni kwa Vanessa na anataka kumgongea, ila mjomba anasikia milio ya mikoromo, hivyo akajua kabisa Vanessa amelala. Mjomba akairisha kumgongea Vanessa, yeye akasepa zake. Na kesho asubuhi kabisa Ukeme anapokea message ya Trisha, bidada ashamwacha Mwamba kutokana na tukio ambalo yeye hajalifanya. Muda huu huu rafiki yake na Ukeme ambaye anaitwa Okei anaingia hapa. Okei anamuuliza Ukeme ana shida gani, kwa maana anaonekana hayupo sawa. Ukeme akamuuliza kila kitu Okei. Okei anamwambia Ukeme hata ingekuwa ni yeye asingemwelewa. Mwamba anamshauri Ukeme asubiri Trisha tulie kwanza ndio aende akaongee naye. Ukeme yeye hataki kuelewa. Mwamba anasema Vanessa amemharibia kila kitu, hivyo anatakiwa ende kwa Trisha na kaombe msamaha. Okei anamtuliza Ukeme na anamwambia mambo yatakuwa sawa tu, hivyo atulie. Upande mwingine huko Vanessa anaonekana yupo na Lara. Lara anamlalamikia Vanessa kwa kitu ambacho alikifanya. Vanessa yeye hawazi wala nini. Bidada anamwelezea Lara namna Wambo alivyoshtuka kumuona pale. Lara anamuuliza Vanessa atafanyaje ili kutatua hili. Vanessa anasema yeye afanye kitu chochote, wajomba wamelezani wao wenyewe. Lara anashangaa, ila na yeye anamsupport Vanessa. Ukeme yeye anaonekana ameenda kwa Trisha kumwelezea juu ya lile sakata ambalo lilitokea jana usiku, ila huku Trisha anakatakata kata kumwelea Ukeme. Ukeme yeye akapata hasira sana, na mjomba aliporudi nyumbani akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Vanessa. Vanessa anaomba msamaha kwa Ukeme kwa kitu ambacho kilitokea. Ukeme anasema hilo halitoshi, anamtaka bidada aende kwa Trisha na akamweleza situation nzima namna ilivyokuwa. Trisha akataka kukataa, Ukeme akamchimba biti na akamwambia amfuate akachukua address ya Trisha ili akaongee naye, la sivyo kitu ambacho tamfanyia hata kama msahau. Kisha yeye akasepa zake na kumwacha Vanessa akiwa kama amedata. Siku iliyofuatia Lara na Tunde wanaonekana hapo nyumbani kwa Vanessa na Vanessa ameshaeleza kila kitu ambacho ameambiwa na Ukeme. Lara anamshauri Vanessa aende kuongea na Trisha kwani yeye ndo ameharibu. Vanessa yeye hataki kuelewa, ila Wamba akamlazimisha sana na final Vanessa akakubali. Na siku iliyofuatia Vanessa akaenda kuongea na Trisha. Bidada anamwelezea Trisha kwa siku ile alikuwa amelewa sana na akaingia kwenye nyumba ambayo sio ya kwake. Trisha yeye hataki kuelewa kabisa na hata anamtupia madongo Vanessa. Vanessa na yeye akakasirika. Bidada anamwambia Trisha alikuwa anatafuta sababu tu ya kuachana na Ukeme, hivyo acha kumtumia yeye kama hiyo sababu. Vanessa anamwambia Trisha yeye achafanya kwa upande wake, hivyo sasa watajua na wao wenyewe, yeye na mpenzi wake. Kisha Vanessa baada ya kusema haya, bidada akasepa zake. Trisha mwenyewe anamshangaa Vanessa na hii tabia yake, bidada hajuti hata kidogo. Vanessa aliporudi nyumbani anaonekana yupo na kina Tunde. Vanessa anamwambia ameomba msamaha kwa Trisha, ila bidada hataki kabisa kumwelewa. Hivyo inaashiria Trisha alikuwa anatafuta sababu ya kuachana na Ukeme na sasa ameshaipata. Vanessa anasema yeye ameshafanya kwa upande wake, hivyo hata kahangaike tena. Lara na Tunde wakamwelewa Vanessa. Pia hapa tunagundua Vanessa yupo single, hivyo Lara anamtafutia mchumba kwenye application ya kutafuta wachumba, lakini Wamba anasema huyo mchumba ni kwa ajili ya kuchapa tu na sio kuanzisha maisha mengine. Wamba hawa wamevurugwa kinyama. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Ukeme anaenda kwa Vanessa. Mwamba anamlaumu Vanessa kwa badala ya kwenda kuomba msamaha, bidada ameenda kuchochea moto. Vanessa anamwasha moto Ukeme na anamwambia hajui yeye na mchumba wake wana matatizo gani, kwa maana hawaaminiani. Bidada akamwambia Ukeme yeye na mchumba wake wahangaike kutatua matatizo yao. Kisha Vanessa akaingia ndani, Ukeme mwenyewe akabakia hapa. Mjomba haamini kabisa kitu ambacho amekisikia hapa. Na baada ya muda Vanessa akatoka tena huku akiwa na taulo pamoja na ndala za Ukeme. Bidada akampatia Ukeme, alafu yeye akarudi zake ndani. Siku hii baadaye Ukeme anaonekana anaongea na Okei. Mwamba anamwambia Okei, Vanessa anadharau sana na yeye atamfundisha adabu na Kawe na furaha hata kidogo. Okay, anamtuliza Ukeme, ila Ukeme anagoma kutulia. Mwamba anasema Vanessa hatokawe na amani katika mahusiano yake mpaka yeye awe na mahusiano mengine. Okay, yeye anamshangaa tu mwanaye, kwani hili swala amelichukulia kwa ukubwa sana. Baada ya siku kadhaa kupita, Ukeme anaona picha za Trisha akiwa na mwanaume mwingine. Mjomba anajiuliza kama kumuvu ni rahisi hivi. Ukeme akalalamika kinoma, na mwamba anasema anajua kabisa mjomba alikuwepo hata kipindi ambacho yeye alikuwa na date na Trisha, hivyo akajua kabisa Trisha alikuwa anatafuta sababu ya kumwacha na sio kitu kingine. Siku iliyofuatia Okay anamkuta Ukeme akiwa na haki simu ya Vanessa. Ukeme yeye ni haka. Okay anamkataza mwanaye asifanye hivi, kwani hili ni kosa kisheria. Ukeme hakutaka kuelewa. Mwamba anasema Vanessa atalilipia hili. Siku nyingine tena Ukeme na Okay wanaonekana wapo restaurant. Muda huu huu Vanessa na yeye anaingia hapa kukutana na date wake. Huyu mwamba anaitwa Daniel. Okay anamwona rafiki yake akiwa anashangaa, hivyo anamuuliza wale ni kina nani? Ukeme anasema yule ndo Vanessa. Okay akamuelewa Ukeme. Daniel na Vanessa wao wanapiga story huku wakiwa na furaha sana. Ukeme yeye ana mind sana kumwona Vanessa akiwa na furaha. Mjomba anataka Vanessa awe analia muda wote kama alichomfanyia yeye. Siku nyingine tena Okay anamfuata Vanessa ili azungumze naye, ila Vanessa anampuuza tu, kisha bidada akasepa zake. Okay akajisemea acha Ukeme amfundishe adabu. Na muda huu huu Vanessa alipoondoka tu, Ukeme akaingia nyumbani kwake. Mjomba akaendelea na process za kuwakipisia Vanessa. Mjomba amedhamiria ni lazima Vanessa aliye, kwani amemharibia kipindi chake. Okay sawa, maisha yanasonga. Vanessa na Daniel wakazidi kuwasiliana na wajomba wakatongozana, na sasa ni mtu na mpenzi wake. Vanessa yeye ana furaha sana. Na siku iliyofuatia Vanessa na Lara wanaonekana kwenye restaurant moja hivi, huku wanamkuta Ukeme. Mabinti hao wakamcheka sana Ukeme, kisha wao wakasepa zao. Hapa hasira za Ukeme zikazidi kumpanda. Mwamba anasema Vanessa atalilipia hili. Vanessa na Daniel mahusiano yao yamepamba moto, wajomba wanapendana sana. Ukeme yeye amekaa sitting room, Okay na yeye anakuja hapa. Ukeme anasema wakina Vanessa anampigia kelele mpaka amekosa usingizi. Okay anasema yeye hajasikia kelele zozote, hivyo anamshangaa rafiki yake. Ukeme yeye elewi. Mwamba anasema kwa vile wao wamempigia kelele mpaka amekosa usingizi, basi wakiamka asubuhi watakutana na hii surprise ambayo anawatumia. Mwamba anamwonyesha Okay video ya minjunjano ya Daniel na moja ex wake. Okay yeye anamshangaa tu rafiki yake namna alivyovalia njuga ile swala. Na asubuhi ilipofika wakina Vanessa wanaonekana ndio wanaamka. Hapa wanasifiana, si unajua tena mapenzi mapya jinsi yalivyo. Muda huu huu message inaingia kwenye simu ya Vanessa. Bidada akashika simu yake kisha akafungua, na huko anakuta ametumia video za ajabu sana za Daniel na pisi nyingine. Daniel alipoona hivi mwamba akashtuka sana, ila Vanessa yeye ametulia tuli. Bidada anaitazama hii video na tena anamwambia Daniel itabidi apige hizi style ambazo alikuwa anampatia ex wake. Daniel mwenyewe anamshangaa Vanessa. Mjomba anajua kabisa kuwa na date na kichaa. Na baada ya muda Daniel anaonekana tayari ameshajiandaa, na hapo wapo nje kwenye gari. Mwamba anataka kusepa, Ukeme na yeye anapita hapa, na mwamba anashangaa sana kuna wajomba wana furaha licha ya kutumia ile video. Tena hapo wakampungia kabisa. Ukeme akawapuza, kisha yeye akasepa zake. Baadaye Ukeme akiwa anarudi anamkuta Vanessa yupo nje. Mwamba anamfuata Vanessa na anamwambia jana usiku alikuwa anapiga kelele nyingi sana yeye na Daniel, hivyo ameshindwa kulala kabisa. Vanessa anamwambia Ukeme angeziba masikio tu, na tena dada anamkaribisha Ukeme siku nyingine aje jionee, kwani ataenjoy zaidi. Ukeme anashindwa kumuelewa kabisa bidada ana shida gani. Hapa wamba wakazingwana. Siku nyingine tena Ukeme anaonekana yupo sitting room. Mwamba anachekecha mawazo afanye nini. Vanessa yeye yupo na Daniel, wajomba wanadithiana mambo yao ya huko nyuma. Pia Daniel anamshauri Vanessa awekeze kwenye kampuni yake na atapata faida kubwa sana. Vanessa akamwambia Daniel atalifikiria hilo kisha atampatia majibu. Daniel akakubali, na baadaye wakati Daniel akiondoka hapo anaonekana anaongea na simu na anasema tafuta huyo mtu ambaye anataka kuharibu mipango yake. Mwamba anasema hataki kabisa mtu aliingilie hili. Muda huu wakati Daniel anazungumza na simu, Ukeme alikuwa anamsikiliza tu, hivyo mjomba akajua kabisa dhamira ya Daniel kwa Vanessa. Ukeme akarudi ndani na kuanza kufuatilia maex wa Daniel na chanzo cha kuachana kwao. Siku iliyofuatia Lara anaonekana amekuja kwa Vanessa. Vanessa anamwelezea Lara kuhusu message ambazo anatumiwa kumuhusu Daniel. Mabinti hao wakiwa wanazungumza, message nyingine inaingia hapa. Lara anamwambia Vanessa aipige simu hiyo namba. Vanessa akijaribu kuipigia hii namba, ila ndo hivyo, hii namba haiti na hii namba ni special tu kwa ajili ya WhatsApp. Wajomba wanapata mashaka na wanajiuliza nini kinaendelea. Na kesho yake tena Lara anaonekana ameenda nyumbani kwa Vanessa na hapa anamwambia ametafakari sana juu ya swala ambalo jana alimuonyesha. Lara anasema anahisi mtu ambaye anafanya haya yote ni Ukeme na mwamba anataka kumharibia mahusiano yake tuna kitu kingine. Muda huu huu Lara akiwa anazungumza, bidada anapigiwa simu, hivyo anamwaga Vanessa na kumwambia atafakari juu ya hilo, kisha yeye akasipa zake. Vanessa akarudi ndani na hapa bidada anaonekana anatafakari. Muda huu huu Daniel na yeye anakuja hapa, wamba anapiga story. Daniel anamuuliza Vanessa kama ametafakari kuhusu kuwekeza kwenye kampuni yake Kama alivyomwelezea. Vanessa anamwambia Daniel amtumie email kuhusiana na huu uwekezaji. Daniel akakubali, na muda huu huu Daniel akamtumia Vanessa huu uwekezaji na faida ambazo atazipata endapo akiwekeza. Vanessa akafurahia sana, kwani bidada anaona kabisa kwa siku sio nyingi anaenda kuwa tajiri. Ukeme yeye anaonekana yupo nyumbani kwake. Mjomba ashamfuatilia Daniel na ameshajua kabisa kwa mwamba ana plani ya kumliza Vanessa, hivyo hapa anajiuliza amwachalizwe au amsaidie. Mjomba akasikuti kichwani mwake na hapa akasema acha amsaidie tu, kwani hata akimsaidia yeye na Daniel wataachana, hivyo plani yake itakuwa imetimia. Vanessa yeye anazungumza na Daniel. Muda huu huu message ya Ukeme inaingia hapa na majina ya wanawake ambao Daniel aliwatapeli. Daniel alipoona hiki kipengele kimeharibika, mwamba akatoroka. Vanessa akabakia hapa, bidada ni kama amedata. Hapa Vanessa akatafakari sana, kisha akainuka na kwenda nyumbani kwa Ukeme, huku anatuma message kwenye ile namba ambayo huwa anamtumia ujumbe. Message hii ikiingia kwa Ukeme, hivyo bidada akajua kabisa huyu ni Ukeme ambaye anamfuatilia. Vanessa akaanza kumlaumu Ukeme. Ukeme anamwambia anatakiwa amshukuru na wala sio kumlaumu, alafu akamfukuza nyumbani kwake. Vanessa akasipa zake. Siku hii hii Lara anaonekana amerudi kwa Vanessa na anamwambia Vanessa inabidi amshukuru sana Ukeme, kwani bila yeye hela zake zote zingeondoka. Vanessa yeye anabifu na Ukeme na anasema atadili naye. Lara hamuelewi kabisa rafiki yake ana shida gani. Vanessa anamwambia Lara amekuwa akimfuatilia sana Ukeme na amegundua mwamba anatafuta mchumba kwenye application, hivyo anaenda kumvurugia. Na siku ya deti Vanessa akamtuma rafiki yake ili akaonane na Ukeme, na huku huyu dada akamvuruga sana Ukeme. Dada huyu akawa anazungumza upuzi mwingi sana mbele ya Ukeme. Ukeme mwenyewe anamshangaa. Siku nyingine tena Lara anamwambia Vanessa ana trend kwenye social media. Vanessa akashangaa sana, mjomba Ukeme amemchafua tena. Ile swala likamuuma sana Vanessa na akasema raundi hii anamshtaki Ukeme. Lara anamtuliza rafiki yake na anamwambia issue sio kubwa kiasi hicho. Vanessa hataki kuelewa na hapa anapiga simu na sheria wake ili amshtaki mjomba. Hapa bidada akairisha kupiga simu na akaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Ukeme, huku akafoka sana. Ukeme akapiga magoti chini na kuomba msamaha. Vanessa akamwelewa kisha akasepa zake. Na bidada aliporudi, Lara mwenyewe anashangaa kwa maana amerudi akiwa ametulia sana tofauti na alivyoenda, hivyo anamuuliza amepatwa na nini. Vanessa anamwambia Lara Ukeme ameomba msamaha. Lara akamwelewa Vanessa na kuanzia hapa Vanessa na Ukeme wakawa karibu sana, na hata Ukeme akamtongoza Vanessa na bidada akajaa kwenye mfumo. Wajomba wakanapendana sana na hapa wakanapiga stori za kujuana. Ukeme anasema kazi yake ni cyber security, pia mjomba ni tajiri sana. Vanessa anamuuliza Ukeme ni kwa nini hajajenga mpaka sasa. Ukeme anasema anataka kuhamia Marekani, ndio maana hataki kuondoka na kuacha majengo ndani ya nchi. Mwamba anasema tayari amesha apply visa, hivyo anaondoka siku sio nyingi. Pia Mwamba anamwambia Vanessa haijalishi umbali ambao atakuwa nao, yeye ataendelea kumpenda na mahusiano yao hayatavunjika. Wajomba wanazungumza huku wakiwa na furaha sana. Na siku iliyofuatia Trisha anakuja kwa Ukeme. Bidada anamwambia Ukeme warudiane. Ukeme anashangaa sana na hata anamuuliza Trisha mpenzi wake amepatwa na nini. Trisha yeye analipuuza hili. Muda huu huu Vanessa na yeye anashuka na kumwita Ukeme baby. Trisha alivyosikia hivi, bidada akathibitisha kwa hata siku ile wamba walikuwa na mahusiano. Vanessa anamwambia Trisha kipindi kile walikuwa hawana mahusiano, lakini sasa hivi wana mahusiano na tena wanapendana sana. Trisha akasema sawa, wataungana na watakuwa wawili. Kisha bidada akamuuliza Ukeme kama tayari ashamaliza Vanessa kuhusu kazi yao haka. Vanessa alivyosikia hivi akadata sana, kwani alijua mwamba anafanya kazi kwenye cyber security kama alivyosema, lakini kumbe ni uongo, mjomba ni haka. Na ili kuharibu zaidi, Trisha anamwambia Vanessa Ukeme huwa na hack simu za wapenzi wao, alafu anavujisha taarifa. Vanessa akaogopa sana, kisha bidada akasepa zake. Trisha kuishia hapa, bidada akazua jipya baada ya kusema ni ujauzito wa Ukeme. Ukeme akashangaa sana. Mjomba anasema ujauzito si wa kwake, ampeleke yule mpenzi wake ambaye alikuwa anadate naye. Trisha anasema yule mpenzi wake hajawahi kulala naye. Ukeme akadata kinyama. Na kesho yake Ukeme akaenda kuongea na Vanessa, lakini Vanessa hataki kumuelewa kabisa mjomba. Ukeme anamwambia Vanessa yeye afanye hivyo, Trisha anamsingizia tu ili wagombane. Mwamba akajielezea sana, ila Vanessa hakumuelewa. Na baada ya siku kadhaa kupita, Vanessa na Ukeme wanaonekana tayari wameshapatana. Ukeme anamwambia Vanessa Trisha kuwa mjamzito, alikuwa anadanganya tu. Vanessa akashangaa sana, na hapa wajomba wakapatana, ila Vanessa akamwonya Ukeme endapo akiendelea kuwa haka basi ile swala watalimaliza na mapolisi. Ukeme akasema hawezi kufanya hivyo. Wamba sasa wanapendana na wanaonekana wanacheza, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hivyo nikushukuru sana mdau wangu wa nguvu. Ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana ni channel, basi ujishelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata stori zote punde tu napozika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndio anazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri, have a good time, enjoy, bye bye.